Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba bidada Poshy Queen aliyekuwa ni girlfriend wa Harmonize Konde Boy. Bwana, girlfriend huyu wa Harmonize bwana, hivi karibuni aliweka posti mnamo Novemba 10. Nadhani utakuwa unakumbuka Novemba 10 tulizungumza kuhusiana na posti ambayo Poshy aliposti akaifuta. Umeona eh? Alafu akaposti tena posti nyingine ambapo iliibua mjadala. Hii posti nyingine ambayo aliiweka Poshy, watu wakawa wanasema kwamba ameedit shape yake, ni bidada ambaye ana shape nzuri, lakini ameongeza kidogo kwenye picha, ameedit baadhi ya vitu kama vile hips na nini, mpaka watu wakasema kwamba mkono wake kama vile umepinda wakati anaedit, mkono ukafuata hips na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilimake headline sana, lakini ni vitu ambavyo vinaeleweka kwamba kuna wadada wenye mishepu yao wenye mahips uwaga wakiwa wamesimama stable uwaga kama vile mikono yao inaonekana kama imepinda, sio kwamba ameedit. Lakini unajua tena mtandaoni watu wakosa kidogo. Sasa leo tena hii posti imeresurface mitandaoni, lakini this time around wadau wamezungumzia kitu kingine, kwamba ukipita katika comment section kuna comment nyingi sana. Umeona eh? Comment ziko nyingi, lakini kuna comment ambayo Poshy mwenyewe alikuja kujicomment katika ukurasa wake huo huu wa Instagram, yani kwamba Poshy ameposti alafu akajicomment yeye mwenyewe, yani akaja kucomment yeye mwenyewe katika peji yake, kitu ambacho kimeonekana kwamba ni cha tofauti. Hatujawahi kuona mtu unaposti mwenyewe alafu una comment mwenyewe, inakuwa it makes sense. Na comment ambayo amekuja kuiweka Poshy, ambayo sasa hivi ameifuta, japokuwa wadau walikuwa tayari wameshaipiga screenshot na imesambaa mitandaoni, ni kwamba hii comment ni ya kujisifia. Yani Poshy kaposti picha yeye mwenyewe then amekuja kucomment kujisifia, yani amekuja kujisifia yeye mwenyewe, kitu ambacho wadau bwana hawajaiacha slide hiyo, wamekuja kumzodoa kwa namna moja au nyingine, tunaweza kusema hivyo, yani kwamba aliweka posti hii alafu akaweka caption kwamba "A Sunday well spent bring a week of content." Umeona eh? Akaweka pale emoji ya sunflower, akaweka emoji pia ya jua. Alafu sunflower, yani lile ua la alizeti linaitwa sunflower by the way. Alafu na emoji nyingine ya jua na emoji ya kushukuru. Alafu then Poshy akaja akajicomment, akacomment tena katika comment section, akaja akacomment yeye mwenyewe akaandika kwamba huyu dada live ni mzuri zaidi. Poshy amecomment hivyo kwamba huyu dada live ni mzuri zaidi. Umeona bwana, hiki kitu kimepelekea wadau waje kujiuliza kwamba imekuwaje Poshy ameposti mwenyewe alafu amejicomment eti huyu dada ni mzuri zaidi, akiwa live ni mzuri zaidi. Watu wakahisi kwamba kwa kawaida ma celebrity huaga wana mafekero. Ukisikia fekero ni fake account zao, yani kwamba anafungua account yake ambayo anajiita jina lake, alafu anafungua account nyingine ambayo anaipa jina lingine tofauti. Umeona eh? Alafu sasa sometime huaga wanaposti alafu wana comment na account zao ambazo ni zile akaunti zao wenyewe fake ambazo zinaitwaga fyekero. Watu wa mitandaoni nadhani watakuwa wanaelewa hiyo kwamba ma celebrity wote, hata Diamond utakuta kwamba anaingia katika live za watu, lakini hawezi akaingia na ile akaunti yake ambayo ya Diamond Platnumz yenye verification mark. Umeona? Ataingia na akaunti nyingine kabisa ambayo watu hawaijui. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa Poshy Queen hapa watu wanasema kwamba labda alikuwa alidhania kwamba labda ameswitch account, ameenda kwenye account yake ya Fikero alafu amekuja kujicomment mwenyewe, kumbe amejisahau amecomment na account yake original. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wamekuja kumkalia kooni Poshy kwa hiyo point. Umeona eh? Kwa mfano hapa kuna comments hapa zimekuja kupigwa screenshot. Kuna mtu amesema kwamba baada ya Poshy kuja kuandika hivyo, ambapo hiyo comment sasa hivi ameifuta, ameona kwamba watu wameishtukia. Kwa mtu hapa anaitwa Lin Sina anasema kwamba bwana Poshy, sasa imekuwaje unajiandikia we mwenyewe au ulijua kwamba upo kwenye akaunti yako ya Fekero? Umekuja kujicomment mwenyewe. Kwa mtu hapa anaitwa New Na Style anasema kwamba bwana, kumbe wanajisifiaga wenyewe na mafekero yake leo hii na mafekero yao leo hii amejichanganya. Kwa hiyo kama we bado hujaelewa, mdau wangu wa Trend TV, kama bado hujaelewa kwamba fekero ni nini, ni kwamba hata we mwenyewe labda una akaunti mbili za Instagram. Umeona? Sasa akaunti yako moja ndio official, alafu una akaunti nyingine ya kupeleleza tu watu kuwafuatilia bwana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mastaa nao hawa wako hivyo. Kwa hiyo zile akaunti zao nyingine ambazo watu hawazijui, ambazo hawajiposti na wala hakuna, hazina verification ile blue tick, hizo ndo uwaga wanakujaga wanajiposti wenyewe. Wakisha posti huko wanakuja kucomment na zile account. Na mtu akiruka live hawezi akaingia na ile account, anaingia na account nyingine ambazo ndo zinaitwaga fyekero. Umeona? Wadau hizo account wanazitaga mafyekero. Kwa hiyo Poshy hapa inaonekana kwamba vile amejichanganya, alitaka ajisifie na Fyekero account, lakini at the end of the day kumbe amejisifu na official account yake. Kwa hiyo wadau wamekuja kusanuka, wameanza kumwandama na baada ya mwenyewe pia kujishtukia amefuta ile comment yake. Kwa hiyo basically hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, habari nyingine ambayo kumhusu Poshy Queen bwana ni kwamba Poshy bwana mama yake anaumwa. Umeona bwana yuko hospitali. Poshy ameposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa anaonekana mama yake akiwa yuko hospitali. Ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho kimemake headline, ukiachana na hiyo issue ya mama mzazi wa Poshy Queen kwamba ni mgonjwa sasa hivi hapa tunavyozungumza, hopefully atakuwa poa, na hata wadau mbalimbali wamekuja umeona bwana, watu wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ya mama yake Poshy kuwa ni mgonjwa baada ya mwenyewe pia kupost katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba Mungu amponye. Kwa mtu hapa amekuja amecomment kwamba basi tunataka kuchangishwa tena michango. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kumbe Nyasha ameitoa kwa mama yake, mama yake naye pia amebarikiwa. Kwa mtu anasema bwana, kumbe na mama yake naye pia yuko nalo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, umemtesa sana Konde, huna maana. Umeona, kwa hiyo hizo ni comment za wadau mbalimbali. Lakini pia tumemwona Poshy akiwa yuko close na WCB siku hizi bwana. Baada ya kuachana na Diamond, sorry, baada ya kuachana na Harmonize, Poshy ameonekana yuko close sana na upande wa pili WCB. Tulimuonaga katika Insta story, katika, sorry, tulimuona katika Snapchat account ya Diamond, nadhani utakuwa unakumbuka akiwa yuko na Jacinta wanacheza, lakini pia tukaja tena tukamuona tena Poshy akiwa yupo na Romy Jons hivi karibuni. Tena alikuwa anamkatikia kabisa mauno Romy Jons, ambaye huyu ni official DJ wa Diamond Platnumz. Huyu Romy Jons ndiye head of music department ya Wasafi. Huyu Romy Jons ndo vice president wa Wasafi WCB Classic Label. Huyu Romy Jons ndio kaka wa Diamond. Nadhani kila mtu anamfahamu RJ the DJ ni nani. Kwa hiyo ameonekana akiwa yuko close na Poshy hivi karibuni. Kwa hiyo wadau wanaanza kuona kama vile Poshy anafanya haya yote kumkera Harmonize. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kuhusiana na vitu vyote hivi ambavyo vimehappen kumuhusu aliyekuwa shemeji ya wadau wa Konde Gang, aliyekuwa bebe wa Harmonize Konde Boy, Poshy Queen. Weka maoni yako katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.